Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndugu yangu mpendwa, popote pale ulipo duniani, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International katika Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Lakini pia nakupa tahadhari kwa wale wanaotumia mitandao mbalimbali ya kijamii ambao wamekuwa wakiweka picha zangu na wakifungua mitandao yao ya kijamii na wamekuwa wakiwatapeli watu kwamba wao ndio Sharifu Majini. Sharifu Majini ni mmoja tu Afrika Mashariki na Kati, bingwa wa kupambana na majini, mahasidi, ushirikina pamoja na wachawi. Hakikisha utumi pesa kwa mtu yoyote ili usije ukaibiwa. Leo napenda nimzungumzie jini Subiani. Jini Subiani ni jini wa aina gani? Huyu ni jini ambaye wakumba sana kina mama, haswa kina mama au wadada wanapokuwa wanakaribia kupata ujauzito. Na dalili kwamba wewe umekumbwa na jini Subiani, dalili mojawapo ni kuota ndoto za kunyonyesha, ni kuota ndoto unajifungua, ni kuota ndoto unalishwa vyakula usiku, ni kuota ndoto unafanya tendo la ndoa na mwanaume unayemjua ama usiyemjua. Lakini pia jini Subiani amekuwa akija katika sura za kujibadilisha. Anaweza akajibadilisha katika sura ya mtu unayemjua na anaweza katika kujibadilisha katika sura ya mtu usiyemjua. Jini Subiani kwa asilimia kubwa sana amekuwa akiwakumba wanawake, na wanawake wanakumbwa na jini Subiani asilimia kubwa ni wale ambao walioshika ujauzito. Lakini ujauzito huo ni mimba inayoanzia mwezi mmoja, miezi miwili mpaka miezi mitatu, na wengine mpaka miezi 9. Na baada ya kukumbwa miezi 9 ile, jini Subiani anakuwa amehitimisha kusudio lake aliyokuwa akilitaka katika mwili wako. Jini Subiani ni jini anayeharibu mimba. Jini Subiani ni jini anayekunywa damu ya watoto wachanga wakiwa katika tumbo la mama. Jini Subiani ni jini ambaye kama umeota ukiwa umeingia katika periodi, asubuhi unaweza ukaamka ukajikuta kwamba damu inatoka na mimba inaharibika. Jini Subiani kama unaota unajifungua, asubuhi unaweza ukaamka na ukajikuta kwamba mimba imeharibika. Jini Subiani unaweza ukaota unanyonyesha, ukiamka asubuhi unajikuta kwamba wewe mimba ile imetoka. Jini Subiani unaweza ukaota unafanya tendo la jimai usiku na ukiamka asubuhi unajikuta kwamba ile mimba imeharibika. Jini Subiani ni jini ambaye kazi yake kubwa yeye ni kuharibu mimba za kina mama. Hapendi kuona mwanamama ameshika mimba aidha ya mtoto kama ni wa kike ama ni wa kiume. Na kama jini Subiani amekuvaa wewe mwanamke, ukiwa na mimba ya kiume anaua, ukiwa na mimba ya kike anaua. Kama wewe mwanamama umekuwa ukiingia sana katika misukosuko ya kuharibu mimba, katika misukosuko ya kuua watoto, katika misukosuko ukifanya kazi ngumu watoto wanatoka, au mimba zimekuwa zikitoka mara kwa mara, ujue kabisa kwamba wewe una jini Subiani. Na vile virusi vya kijini vinakuwa tayari vimeshaingia katika body structure yako, vimeingia katika mfuko unaotunga mimba au katika mfuko wa uzazi. Na jini Subiani ni jini hatari sana, kwa sababu ndoa ni furaha, mtoto ni furaha, mimba ni furaha, mama anakuwa na furaha, baba anakuwa na furaha anapoona kwamba mke wake ameshika mimba.
Nataka nikupe dawa ambayo itakusaidia wewe mwenyewe popote ulipo duniani, na ukiishika hiyo dawa utakuja kuniamini na kunitumia pongezi. Nenda kanunue zafarani. Nunua zafarani ya maji, na ukishanunua zafarani ya maji, chukua karatasi nyeupe. Ukishachukua karatasi nyeupe, andika pale katika karatasi ya kwanza Bismillahi Rahmani Rahim, Bismillahi Rahmani Rahim. Ziandike zile Bismillahi Rahmani Rahim, ziandike 11 katika ile karatasi. Hakikisha kwamba karatasi yako imejaa Bismillahi Rahmani Rahim. Kisha baada ya kuchukua karatasi ile na umeiandika kwa zafarani, chukua maji yako ya lita 5. Ukishachukua maji yako ya lita 5, alafu chukua lile dumu la mdomo wa maji, utasoma inna a'tainaka al-kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Utaisoma hii sura mpaka mwisho. Utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 11. Bismillahi unaziandika katika zafarani katika karatasi nyeupe 11, alafu na utasoma inna a'tainaka al-kauthar mara 11. Na ukishasoma hiyo, kisha utasoma idha jaa nasrullahi wal fathu, idha jaa nasrullahi wal fathu, utaisoma nayo mara 11. Bismillahi 11 unaandika katika karatasi nyeupe kwa zafarani. Bismillahi 11 unaandika katika karatasi nyeupe katika zafarani, katika karatasi kwa kutumia zafarani. Unasoma inna a'tainaka al-kauthar mara 11, idha jaa nasrullahi mara 11, alafu utamswalia Mtume, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Utamswalia Mtume mara 11. Na hakikisha kombe hili la zafarani utakunywa siku 11, na katika kila siku, siku ya kwanza utasoma bismillahi 11, siku ya kwanza utasoma inna a'tainaka al-kauthar 11, siku ya kwanza idha jaa nasrullahi 11, siku ya kwanza utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 11. Na siku ya mwisho zikitimia zile siku 11, siku ya mwisho zikitimia zile siku 11, utasoma Surat al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Utasoma mara 11 siku ya mwisho. Utakunywa kombe hili kila siku, kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja mchana, asubuhi na jioni, kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja usiku. Wakati wa usiku hakikisha kwamba kombe hili utakuwa unanawa kidogo kwa kupaka katika paji lako la uso. Unapaka katika paji lako la uso na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila siku paka katika paji lako la uso ili kile kivuli chako kisiingiwe na sheitani huyu jini subiani, kisiingiwe na sheitani anayezuia wewe kuto kupata mimba, ili Qur'ani ikae katika nuru ya uso wako. Basi kwa uwezo wake Allah na utukufu wake Allah, dawa hii niliyokupa, Bismillahi 11 kombe lake andika. Kama uwezi, nenda kwa ustazi yoyote, mwalimu yoyote, nunua zafarani yako, mwambie niandikie kwa utaratibu huu. Kama uwezi, mtafute mtu anayejua kusoma Qur'ani akusomee. Kama uwezi, mtafute mtu ambaye utampa kidogo sadaka akufanyie hii dawa ambayo niliokuelekeza. Ni dawa mujarabu, na mimi nimeifanya kwa watu wengi sana. Nimeifanya Afrika, nimeifanya Tanzania, nimeifanya Ulaya, nimeifanya Amerika, na leo watu wengi sana wamekuwa wakiniletea zawadi kwa sababu ya kupambana Na jini subiani, jini anayeharibu mimba, jini anayeharibu uzazi, jini anayeharibu watoto. Ukifanya haya ninayokuelekeza kuhusu jini subiani, ukifanya haya ninayokuelekeza wewe ambaye unaiharibu mimba mara kwa mara, kama ni mwanaume mkeo anaharibu mimba mara kwa mara, mwambie afanye hivi kwa imani. Na pia Mwenyezi Mungu atakapojalia, kama mke wako akitokea ameshika mimba, utamtengenezea juisi ya tende. Atakuwa anakunywa juisi ya tende kutwa mara moja, kama ni asubuhi, kama ni mchana, kama ni jioni. Na utaenda utanunua tango, matango, utakatakata matango, atakuwa anakula yale matango walau kutwa mara moja. Yani ajitahidi katika mimba, kama amekuwa ni mwenye kuharibu sana mimba, awe anakunywa juisi ya tende. Akikosa juisi ya tende, awe anakula tende walau punje 2 mpaka 3 kwa siku. Akishindwa atafune pia tango, kwamba hivi vitu viwe karibu yake. Ukiyafanya haya ninayokuelekeza wewe ndugu yangu mpendwa, mke wako amekuwa akitaabika kwa kuharibu mimba, na wewe furaha ya kukosa mtoto inaondoka kwako, unakosa furaha, kwa sababu watoto ni furaha, watoto ni neema, na kila mmoja anataka neema ya mtoto. Ukifanya haya ninayokuelekeza, utaepukana na jini subiani, ambaye jini subiani huyu ni jini mbaya sana. Watu wamekuwa wakimkimbilia jini mahaba na wamekuwa wakimsahau jini subiani, lakini jini subiani ndiye jini anayeharibu mimba na ndiye jini anayefanya kama mkeo ametunga mimba. Manake mwanamke anaweza akakwambia nimeshika nisijaenda ada zangu, akafanya hata wiki 2 wiki 3, wiki inayofuata anakwambia damu zinatoka. Maanake huyu amekumbana na subiani. Na subiani, dalili za kuharibu mimba ni dalili ambazo zinaendana karibu sana na jini mahaba: kunyonyesha, kufanya sana tendo la ndoa, kubeba mtoto, kuona kwamba unakula chakula na watoto wengi, lakini pia unaota kwamba uko katika period na ukiamka asubuhi umeharibikiwa, lakini pia unakuwa ni mtu mwenye hasira sana, lakini pia unapata maumivu makali unapokuwa katika period, lakini pia kukosa hisia katika tendo la ndoa. Yaani unapofanya tendo la ndoa unakosa hisia, wewe ni dalili kwamba tosha umekutana na jini subiani. Na haya yote ni maradhi makubwa sana ambayo yanawakumba dada zetu wenye kuhitaji kupata mtoto, yanawakumba mama zetu ambao wamekaa muda mrefu wanahitaji kupata mtoto. Kama wewe haujafika kikomo cha kufunga periodi, 100% utashika mtoto. Lakini kama umefika katika kikomo, periodi yako imefunga, 90% kupata mtoto kwako inakuwa ni ngumu. Hapa tunazungumzia kwa wale ambao wanaopata ada yao ya hedhi kama kawaida. Na ukiona kwamba ada yako ya hedhi unapata maumivu makali sana unapokuwa katika ada ya hedhi, basi jitahidi kutumia juisi ya tende. Tengeneza sana juisi ya tende, kula. Kula sana matango, kula. Utaona kuna faida kubwa sana katika kutumia matango, kutumia tende katika kupambana na jini mahab, jini subiani. Lakini hii bismillahi 11 ina faida kubwa sana, kwa sababu Ar-Rahmani Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo, ya Rahmani dunia wa ya Rahimul akhira, kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu katika yale yote tunayo ya kusudia. Nimekupa fundisho dogo sana ambalo litakupa faida popote ulimwenguni ulipo. Msambazie mwenzio kama ana tatizo kama hili, basi litatosha kuondoa shaka yake. Usitumie dawa yoyote. Kama umetumia madawa ya kila namna, hebu fanya hiki ninachokuelekeza. Utakuja kuniambia kwamba Sharif Majini International umenisaidia, na utanipigia simu, utaniambia shekhe, shukran, shukran jazila. Allah anatosha kuwa shahidi juu yetu, na Allah anatosha kutusimamia katika mambo yetu yote. Kama una swali, unahitaji chochote, dua, unahitaji kinga, unahitaji kufanyiwa visomo vizito, popote ulipo duniani tutakusaidia kwa rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia namna hii ili uepukane na jini subiani, usiweze tena kuua Watoto vichanga, kwa sababu watoto ni neema, watoto ni furaha. Alamsiki, Mwenyezi Mungu akubariki.